Yaani kwa sababu mimi ni binti mdogo, si ndio, na miaka 22, alafu unakutana na mtu wa miaka 25, unampa wa miaka 55, unampa heshima yake kama baba, anakuuliza hiyo heshima yako mimi nilikuzaa.
Unaniamkia unaninyima nini?
Nilikuzaa. Yaani hilo ndo swali unaulizwa. Hebu niambie mambo bwana. Unamwambia shikamoo, anakuambia habari ya unaninyima, unataka kuninyima nini?
Unaninyima nini eh?
Mama mtu mzima naye anakuambia kwani nilikunyonyesha, nilikuzalia mamako?
Kwa mama bora tuzungumzia, kwa sababu nilikuwa naona kama mnataka kuwalaumu sana wa baba, wakati na vijana wa kiume pia wanapitia changamoto hizo hizo.
Na wenyewe mnapitia changamoto.
Mimi binafsi sasa by experience sijawahi kupitia, lakini ninafahamu hapo vijana ambao wanapitia changamoto hiyo ya wamama wenye umri mkubwa, anasema wanaitwa mashangazi.
Shangazi. Masha.
Anasema pale. Lakini sasa mimi pia nilikuwa nina wazo, kuna kitu nilikuwa ninakiwaza kuhusiana na mada ambayo ilikuwepo hapa, ambapo kaka zangu kule wamejaribu kutoa mtazamo wao, lakini dada pia amejaribu kutoa mtazamo. Amesema ya kwamba shetani tunampa vyeo, tunamsingizia. Haya. Kwenye mtazamo wa pili sasa, ambao ni mtazamo wa kiroho ambao kaka zangu kule tayari walikishaanza kuelezea kwa kifupi, ni huo mtazamo wa kiroho ambao hivi vitu nimevitenganisha, lakini havitakiwi kutenganishwa, kwa sababu pamoja na kwamba haya yote yanatokea, distraction zote hizi zinatokea, vyote sijui kumomonyoka kwa maadili na vitu vingi ambavyo vinaendelea, ukifuatilia kwa umakini sasa, ukatrace source yake ni nini, nini kinasababisha yote hayo yatokee. Ukikomea tu mwanzoni mwanzoni unaweza ukapata tu sababu za kawaida ukasema labda siku hizi hawafundishi sijui nini, vitu utavipata, lakini ukienda zaidi ukienda zaidi ukienda zaidi, lazima utampata shetani. Utakutana naye tu kwamba yeye ndiye anatengeneza hiko kitu, anakizaa kutoka huko aliko, anatumia sasa vitu huku ndani, anavitumia vyote vyote, tunaona tu kama kawaida, na ndivyo anavyofanya kazi kwenye jamii. Haitakiwi, yani hawezi kuja akasema jamani, mimi ndo shetani ninafanya kazi sasa hapa, ninamtumia huyu mtu sasa, kwa hiyo muwe makini. Hapana, anakifanya kitu kiwe cha kawaida, tukione kama cha jamii, tumtoe, tuone tu kawaida, siku hizi ndo tuko hivyo. Wengine wameshakubali. Kama unakumbuka kuna kipindi fulani hapa Tanzania kulikuwa na kampeni ya kukomesha hiki kitu, lakini hakijakoma. Kama mnakumbuka, nadhani nyinyi hapa umri umeendaenda, kuna kipindi kulikuwa na matangazo yanahusiana sijui na fataki nini kadhaa, walikuwa wanaitwa mafataki kuna miaka fulani. Walipiga sana kampeni kwenye redio, mimi nakuwa nasikia matangazo matangazo matangazo, wanafundisha wanafunzi, lakini bado hakijaondoka, kwa sababu hakitoki kwa kampeni peke yake, kwa sababu kuna kitu, kuna nguvu ambayo inahusika kukileta.
Okay, napenda niongezee kitu kimoja.
Kabla, okay.
Mbali na hicho alichokisema kakangu hapo, lakini kuna kitu pia cha msingi ambacho alikigusia dadangu hapo, ndo nataka nikikazie. Kuna kitu kinaitwa hofu ya Mungu, na tunaweza kusema na kitu kingine ambacho nimekiongelea ni maarifa. Kwenye hiki kitu nitaongelea vipi? Unajua kuna mtumishi mmoja aliongea kitu kimoja nikakipenda. Akasema unajua siku za nyuma walikuwa wana maarifa machache ila hofu ya Mungu kubwa.
Ilikuwa nyingi.
Sio umeelewa? Ndio maana yani ukisisitizwa na mzazi, ukifanya hiki, fanya hiki kibaya, fanya hiki kibaya. Sio umeona? Kinajengeka kwa mtoto. Kwa hawezi kukifanya. Lakini siku hizi sasa tumekuwa na maarifa mengi ila hofu ya Mungu imekuwa kidogo
Ambao kimsingi hofu ya Mungu imetolewa na nani?
na shetani. Sio umeona? Kwa ndo hiki kitu ambacho ndio kimesababisha kuibuka kwa vitu vingi sana. Yeah.
Okay, karibu kwa ufupi zaidi.
Na labda tu cha mwisho kwa ufupi sana, cha mwisho tu cha kuongezea hapo. Unajua tunataka kuona kama, yani tunataka kuona kwamba, yani ili tujue kwamba hivi vitu ni kweli vinasababishwa na shetani, tunataka kuona shetani anajidhihirisha, yani anaonekana. Lakini shetani anatumia utamaduni huo huo tulionao, yani hiyo sababu ya kusema maadili yameporomoka, anatumia humo humo kuingiza vitu vyake ili kufanyeje, kuweza kuleta distraction kwa jamii. Nielewa vizuri, yani kuenda Kuzalisha haya mambo anapitia humo humo sisi ambapo tunaona kwamba tumeacha tamaduni zetu, tumeacha nini, yani humo humo ndo anakopitia anavileta hivyo vitu. Na sasa ili kuvitoa havitoki hivi hivi tu, yani kwamba kama bro alivyosema kwamba tutafundishana ama malezi mazuri tuna nini, lakini kama tusipodili na hiyo kwanza ambayo anaipitisha shetani humo, inakuwa ni ngumu sana.
Tufanye nini ili tupone?
Yes, nafikiri jambo kubwa kabisa la kufanya hapo, kwanza nguvu zetu zenyewe haziwezi kutosha. Jambo kubwa ni kumhusisha Mungu. Yaani njia pekee ambayo tunaweza tukafanya, ukiacha njia zingine zote huko ziko njia nyingi, lakini njia kubwa ya kwanza ni kumhusisha Mungu kwenye hili jambo.
Kaka hapa, tufanye nini ili tupone? Kwa kiufupi zaidi.
Kwa ufupi zaidi, naweza nikasema cha kufanya ili tupone, turudishe misingi yetu. Misingi yetu ni nani? Ni Mungu pale ambapo tunamuuliza. Tukirudisha misingi na juhudi pia, kwa tuseme au niseme misingi, lakini pia turudishe juhudi katika swala zima la malezi ya uwajibikaji, namaanisha yani uwajibikaji ukiongezeka na misingi yetu tukirudisha kwa Mungu, hiki kitu kitakaa sawa.
Dada hapa, tufanye nini ili tupone kwa mtazamo wako, kwa dakika chache sekunde.
Asante. Mimi ninachoona nalenga kwetu sisi jamii ya Mungu ameshaongelewa. Sisi kama sisi sasa kama walezi turudishe ile msemo tulikuwa tunasema zamani, mtoto wako ni mtoto wa kwetu wote. Lakini sasa hivi imekuwa ni kama wa kwako wa kwako mwenyewe. Mtoto unamuona njiani amekosea, haumwadhibu, haumkanyi, haumfanyi kitu chochote. Mimi ninachoona ni kwa sasa hivi hata mtoto wa mwenzio awe wa kwako. Turudishe ile tamaduni yetu ya zamani. Wa kwako pia ni wa kwangu. Anakosea kitu, mkanye, mrudishe katika njia iliyo sahihi.
Kaka, karibu.
Mtazamo wangu, solution ambayo inaweza ikatutoa hapo na kutuondoa hapo ni vitu hivyo viwili. Cha kwanza kabisa, tumshirikishe Mungu kuhusiana na swala hili. Maana yake kumshirikisha sio tu kum invite kuja, lakini tuwe naye, yani turudi kwa Mungu kama sisi sote. Lakini kitu cha pili, tunaporudi kwa Mungu, maana yake tupo kwenye swala la imani, tufanyie kazi yale ambayo Mungu anatuambia, anayotufundisha, yale maadili tunayopata kutoka kwenye neno lake tuyafanyie kazi. Imani pasipo matendo imekufa.
Amina. Nashukuru sana, umemalizia vizuri sana. Naam, nawashukuru sana wageni wangu wa hapa studio. Hapa ndipo tunapohitimisha kipindi chetu cha leo, na mada yetu iliyokuwa mezani ni mahusiano kati ya mzazi na mtoto, mtoto na mzazi. Na mmejifunza mengi kupitia kwa wageni wangu waliofika studioni hapa. Tukutane tena wakati mwingine. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Judith Moshi. Asanteni.